Tanzania ni miongoni mwa nchi barani Afrika zinazotekeleza mpango wa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne tangu mwaka 2015. Licha ya mpango huo kuzaa matunda baada ya wanafunzi wengi kupata fursa ya kusoma, lakini unakabiliwa na changamoto kadhaa.
Kiukweli ruzuku haitoshi kama ambavyo inavyoeleweka, ruzuku haitoshi kwa sababu pia mkono wa serikali unaenda ni mdogo, hauwezi kufikia sehemu zote, lakini kikubwa tunaona yapo mafanikio.
Fedha zinazokwenda kwenye za ruzuku kwenye maeneo maalum haziendi kwa wakati, lakini pia haziendi kwa kutosha. Kwa maana hiyo utajikuta mwalimu anadunduliza fedha mpaka zifike kiwango ambacho anataka kufanyia utekelezaji, kiasi cha kwamba anakuwa amekiuka tayari mwongozo unavyomtaka azitumie zile fedha.
TV1 Habari imezungumza na baadhi ya walimu jijini Mbeya.
Pesa si kwamba haitoshi, hapana. Pesa inatosha, isipokuwa labda niseme tatizo kubwa tunalo kwenye miundombinu, ambapo inatakiwa tutumie zile pesa za ukarabati. Miundo mbinu mingi mashuleni ni michakavu. Kwa hiyo unakuta ile asilimia 30 ya pesa inayofika haitoshi.
Tusiposhikamana elimu haiwezi kusonga mbele. Elimu inamgusa kila mmoja. Elimu ni kama kiwanda kinazalisha mtu. Kila mtu aliyefanikiwa, kiongozi yeyote yule, amepitia katika ngazi ya elimu.
John Daniel ni kaimu afisa elimu jiji la Mbeya. Anazungumziaje matokeo ya utafiti uliofanywa na shirika hilo?
Hiyo ni kweli, sio mara zote serikali inaleta hela kwa kutosheleza. Wakati mwingine zinakuwa hazitoshelezi, lakini wakati mwingine zinatosheleza. Pale ambapo hazitoshelezi tunahamisha vifungu. Kwa mfano kama cha utawala, kama kwa mfano mtu yuko mjini hapa hapa, hana sababu ya kusafiri, ile hela inaweza kuelekezwa kwenye mitihani au kwenye ukarabati na kadhalika. Kwa hiyo tunafidia mapengo hayo kwa mtindo huo.
Licha ya changamoto kadhaa zinazojitokeza katika utekelezaji wa mpango huo wa elimu bure, bado wazazi wanaendelea kupongeza.
Kwa kiasi fulani imepunguza mzigo kwetu sisi wazazi, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi kuna changamoto nyingi sana hasa za kiuchumi.
Hii ni wajibu wetu sisi kama wazazi, kama Watanzania, mtu yoyote awaye mdogo au mkubwa kufanya hii kazi. Lazima tuhimize elimu na tuje tupate elimu bora.
Katika kutekeleza mpango huo wa elimu bure, serikali ilitangaza kufuta baadhi ya michango kama vile karo ya shule na michango mingine ambayo ilionekana kuwa kikwazo kwa wananchi, hasa wenye kipato cha chini.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.